Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwake Oga Obinna ambaye for a while now ameonyesha his addiction for big nyash.
There's nothing as bad as when you're driving. You see a fine girl, fine baby. She wants to cross the road. Then you slow down so that she can cross the road.
So I've noticed that boy needs a father, and I can be a very good baby daddy.
Wadau na wadakuzi, si mara ya kwanza Oga Obinna kuongelelea about his thirst to big nyasha, kwamba huwa inamdrive crazy. Wadau, kuna hii video ambayo Oga Obinna aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ambapo ameongelelea about women with big nyash crossing the road. Anasema kwamba huwa inamchanganya sana, na tafadhali listen to the video before we progress.
There's nothing as bad as when you're driving. You see a fine girl, fine baby. She wants to cross the road. Then you slow down so that she can cross the road. And then instead of crossing the road, she's standing there and she's waiting for you to cross, to continue with the journey. My sister, we are not communicating. Come back, cross the road, Joe. I want see now. Stop being kind. I'm already kind for the both of us. I beg pass now. Yes, let these people at the back wait. Let them wait now. Pass, my sister. Her royal empress. I beg pass. Jesus. I'm waiting and you're waiting. Please, ladies first. At least ladies first now. Yes, I'm trying to be a gentleman.
Wadau, hapa Oga Obinna anazungumza kwamba yuko kwenye gari akiwa kwenye pilka pilka za kwake, na akiwa njiani anamuona mwanadada ambaye ako na big nyash anajaribu kucross barabara, na kwa sababu Oga Obinna yeye ni mpenda haga sana, anapenda wanadada ambao wana haga bigi, yeye anataka kwamba huyu mwanadada aweze kupita kwanza, ndiposa aweze kwanza kula kwa macho, kwa sababu ni kitu ambacho yeye ukipenda sana kuweza kukifanya. Na anaenda mbele na kusema kwamba anakuwa disappointed kwamba huyu mwanadada anakataa kupita kwanza, anataka kwanza Oga Obinna aweze kupita kwanza, ndiposa yeye aweze kupita. Na Oga Obinna anaenda mbele na kusema kwamba huyu mwanadada aache kukuwa kind, kwa sababu Oga Obinna amekuwa so much kind, ndiposa akaamua kusimamisha gari la kwake ndiposa mwanadada aweze kupita. Na kitu ambacho Oga Obinna hapa hivi anataka ni kwamba anataka huyu mwanadada aweze kupita ndiposa aweze kuangalia vyema kabisa kwa karibu, kwa sababu itaweza kumshibisha hali yake ya kuwa na hamu ya kuona nyasha. Na si mara ya kwanza Oga Obinna kuweza kuongelelea hii swala ama kuonyesha watu kwamba anapenda big nyasha. Like a few days ago, Oga Obinna alienda mbele na kufanya advert ya Arrow Dental Center pale ambapo alikuwa pamoja na mwanadada ambaye alikuwa amevalia top nyeupe na trouser ya red, na kile ambacho mafans waliweza kunotice kwamba huyu mwanadada alikuwa na big nyasha, na wakaenda mbele na kuweza kushindwa. Oga Obinna hapa anapiga advert ya hii dental center, lakini ako na mwanadada ambaye amebeba nyasha. So wengi wakaenda mbele na kuweza kumcriticize Oga Obinna na kumwambia kwamba hapa una advertise nyasha ama una advertise hii dental center, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba Oga Obinna anapenda big nyash, kwa sababu kama ni advert angeweza kupiga na mwanadada ambaye hana nyash, lakini kitu ambacho alikuwa anataka kufanya hapa hivi ni kwamba alijua watu pia wanapenda nyash kama yeye, ndiposa akaamua kumtumia huyu mwanadada. Na pia kuna video nyingine aliweza kushare a few weeks ago pale ambapo alikuwa kwenye airport, pale ambapo aliweza kumuona mama akiwa na mtoto wake pale, na huyu mwanamke ama mwanadada alikuwa Na big nyash. Alikuwa amevalia top ya blue na trouser ya black, na position ambayo alikuwa amekaa ilikuwa inaonyesha nyashi yake kuwa imetokelezea vyema kabisa na ikaweza kumchanganya Oga Obinna ambaye alienda mbele na kusema kwamba huyo mtoto ambaye alikuwa nao mwanadada aliweza kutacha his heart, na akaenda mbele na kusema kwamba anaweza taka kuwa baby daddy wa kwake. Sikiza hii video kwanza kabla tuweze kuendelea.
So I've noticed that boy needs a father, and I can be a very good baby daddy. Yeah. Yeah. Guys, I've noticed that boy needs a even Roba agrees.
Very, yeah.
Yeah.
Yeah, we need to be philanthropic.
Yeah, that boy needs a father and can be a very good baby daddy.
Yeah.
Yeah. Yeah. Acha nitoroke before tushikwe. Yeah, but I can be a very good father. Yeah. Be a very good. I had said nimemaliza story ya watoto, lakini that boy is calling.
Lakini kama calling, kuna calling. You want to avoid,
Yeah, that boy. Yeah, we need men to, mentors in the society, to say mapema.
yeah, save the boy child.
Yeah. Yeah, so okay, guys, it's for jokes. Mtu aende hapa aseme oh, oh, oh. No, but I'm not joking.
Wadau, ukiangalia vyema kabisa kwenye hizi video tatu, kuna one thing ziko common nazo ni kwamba kwa hizi video zote tatu, hawa wanadada wote ambao Oga Obinna ameweza kuassociate nao na pia kuadmire ama kuongelelea wako na big nyasha. Na hii video ambayo Oga Obinna anaongelelea is disappointment ya mwanadada kutopass pale kwenye barabara ndiposa aweze kuona nyashi yake. Imeweza kupokelewa with mixed reactions pale kwenye mitandao, na mafans wa Oga Obinna walikuwa na haya ya kusema. Kama kuna huyu anaitwa Harriet Njenga alienda mbele na kusema, "We can clearly tell lately you have been watching Nigeria cinema abi." Rose Hasna naye anasema, "Making the matters worse, apite nyuma ya gari, na kwambia unasikianga vibaya sana." Na kuna huyu anaitwa African T-Boy naye akasema, "We mzee, focus na demu FB, utakufa vibaya sana my friend." Kuna huyu anaitwa Clifford Magana anasema, "Nyash na nyash yu." Na pia kuna huyu anaitwa Chepchumba naye akasema, "Funda wewe, you girls will finish this guy, you guy one day, wewe utachizi juu ya nyasha." Kaleke Elizabeth akasema, "Is this the speed we are going with 2025?" Carlos Brown akasema, "I shared my story on mental wellness but you didn't consider it. I thought you will help. Lakini story ya nyash wachana nayo." Na kuna huyo anaitwa Bing Cherry alisema, "Maybe she wants the car to pass so she can see who is inside." Na huyo ameweza kutoa another point pia. Wanadada pia inaweza kuwa kwamba kuna uwezekano mkubwa huyu mwanadada hataki kupita kwanza, kwa sababu pia ni kana kwamba anataka kujua nani mwenye hilo gari. Na kuna huyo anaitwa Stella Nzisha akasema, "Was this me na I think I saw your Range Rover today and waited it to pass." Na kuna huyu mwingine anaitwa Louis Njoki naye akasema, "Obinna, you sound so much like Freddie Leonard when he's shouting in his movies." Lakini stori za nyash wachana nao, zitakuchizisha. Wadau, ukiangalia vyema kabisa, ni kana kwamba hawa mafans wanamu advise Oga Obinna wachana na hii story ya nyash kwa sababu si poa. Guys, what's your comments about hii story ya Oga Obinna ku disclose kwamba jinsi ambavyo umia sana ikiwa mwanadada ako na big nyash na anakataa kupita pale? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel yangu, na kuomba uweze kwenda pale na kusubscribe na kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video pale unakuwa kwanza kuitazama.